Mimi nakataa kwa nguvu zangu zote kwamba sitatajwa, sitaonekana mwenye heri kwa sababu ya wingi wa fedha. Sitatajwa, sitaonekana mwenye heri kwa sababu ya wingi wa watu nitakaokuwa pamoja nao. Nitatajwa na kuonekana mwenye heri kwa sababu karibu kila nilichotakiwa kufanya nilikifanya ilivyotakiwa nikifanye. Yaani katika vitu ambavyo namuomba Mungu sana kwenye maisha yangu, namuomba Mungu kila nilichotakiwa nikifanye, niongoze Mungu nifanye. Kama penye uko kufanya pana kifo, naomba niongoze. Kama penye uko kufanya pana kuaibika, kudhalilika, kuumia, hata kama sitaki kuumia. Kwa sababu wakati mwingine kwa kadri tunavyotaka tujiponye ndivyo tunavyojiingiza kwenye tatizo la siku nyingi. Ndio maana wakati mwingine mliona kipindi kile nilikuwa radhi niendemo gerezani, kwa sababu nikawa nasema, nilisema hata kabla, nikasema tunaweza tukawa nakwepa kuingia gerezani na tukawa ndo tunajizungusha jangwani. Kwa ni afadhali hata kama tutalia tu, lakini eneo mahali Mungu anataka tupite, tuwe radhi kupita. Tumepita gerezani, pamekuwa pabaya sana, pachungu sana, pachungu sana. Lakini ukija kwenye vipimo vya neno la Mungu na Biblia, pametengeneza jina kubwa sana la wacha Mungu. Ni pabaya mpaka leo sipataki, na jina hilo silitaki. Umesikia? Yaani mpaka leo sitamani niwe ni mimi niliyepitia pale gerezani. Sitamani hata niwe ni mimi niliye na uwezo na namna hii ya kunena ambayo watu wengi wananitazama kama moja ya mtu wa Mungu, lakini pale nilipopita ni moja eneo ambayo silitaki kabisa. Si gerezani tu, na kwa sababu gerezani hakukuwa na tatizo kivile. Tatizo lilikuwa ni wapi huku ambako Mungu amenileta, yaani kwenye ulimwengu upi? Sio ule wa gerezani, ulimwengu tu uliojaa maumivu. Nisema unavuta pumzi ya moto, unatoa pumzi ya moto. Yani unavuta, ukivuta kwa hamna muda ambamo injini inapoa, unavuta pumzi ya moto, unatoa pumzi ya moto. Huu ulimwengu gani? Lakini ni ulimwengu ambao mpaka leo dakika hii ninafahamu kwa maisha ninayoishi na kwa mambo yalivyo, naweza nikarudi jela tena. Na najua nikirudi jela awamu hii, hata kama hawaendi kunitesa, mlioko nje mtaumia mara mbili yake. Mimi nitaumia kwa sababu mtatakiwa muumie. Kwa nini? Kwa sababu kuwa na huruma, kurithi uokovu, lazima ikiwa kuna mtu muhimu sana kwako, mwema, anaumia, unatakiwa wewe usimamishe kila kitu, uonyeshe kuumia pamoja na yeye na kutafuta umuokoe, ikiwezekana uingie wewe. Hiyo ndo huruma, ndo pendo la Kristo. Hilo ndo pendo, ndo pendo. Na wakumbusha tena, ndo sio lazima munitetee. Kama utafanya lolote la kunitetea, unafanya kwa ajili yako, kwa sababu unatimiza pendo la Kristo, unatimiza huruma, ile huruma aliyokuwa nayo Mungu kwa ajili yetu. Na wewe amesema tuwe na huruma kama Baba wa mbinguni alivyo na nini? Alivyo na huruma. Unatimiza hilo. Ikiwa tunaweza kuwahurumia wale ambao hawajahusika chochote kwenye maisha yetu, imetupasa tuwahurumie zaidi wale ambao wamehusika sana kwenye maisha yetu, walioponza maisha yao kwa ajili yetu. Paulo anasema watu kama hao ni wa kukumbukwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nafahamu ni kama panaweza pakatokea eneo la kuumia, panaweza pakatokea eneo la kuumia, nikaingia kwenye maumivu tena makubwa kuliko hata ya kule nyuma. Ila katika kitu ambacho daima, sio leo, maisha yangu yote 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 tangu niokoke, nimekuwa nikimwomba Mungu kwamba Mungu, ikiwa fedha, ikiwa umaarufu, Ikiwa chombo chochote nilicho nacho, gari, kitanitengenezea mazingira ya kuto kufanya mapenzi yako, na kipotee. Nitalia na kipotee. Nitaonekana sina imani wakati ninaumia, lakini na kipotee. Mimi nakuomba popote unapotaka nipite ili ujulikane, utukuke, mimi nitie nguvu, nisaidie nipite.